Kuna hali inaendelea, mashabiki wanahamu, kuna mtu wanamtaka. Ni maneno ya mkurugenzi na mmiliki wa Jayrutty, ambapo anadai kwamba wakati unasaini mkataba na Simba Sport Club wa uzabuni wa jezi, ni kweli niliwaahidi kusajili mchezaji mmoja mzito mkubwa kila dirisha, na kwa kuanza mwaka wa kwanza tulikubaliana nisajili wakati wa dirisha dogo la usajili mwezi Januari. Bahati mbaya mimi huwa nasoma comment katika mtandao, ikitokea nimeposti kitu, japo mara chache chache sana kuonekana social media. Kuna hali inaendelea kwa sasa, mashabiki wanahamu, kuna mtu anamtaka, hivyo sio dirisha dogo tena, inabidi ishirikiane na viongozi wetu, swala ilifanyike wakati huu na mchakato umeanza. Sio tatizo kwangu kutimiza ahadi, ila niwaambie tu mashabiki wetu umefanyika usajili mzuri sana, wakianza kutambulisha mtaona. Aliweza kuzungumza Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa Jayrutty, akizungumza na Tido Mhando kupitia Legat TV, ambapo aliweza kuzungumzia kiu ya mashabiki wengi kumuona kijana Faisal Salum almaarufu kama Feitoto kuweza kutua kunako mitaa ya Msimbazi, ambapo amedai kwamba yeye aliahidi kwamba atakuwa anasajili mchezaji mmoja mkubwa kwa kila msimu, hivyo atasajili kwa dirisha dogo, lakini safari hii ni dirisha kubwa, hivyo anawasiliana na viongozi ili waweze kumsajili huyo mchezaji ambao ni kiu ya mashabiki wengi wa klabu ya Simba, huku akieleza kwamba yeye kwa sasa atafanya usajili na usajili ambao umefanyika usajili mzuri sana, hivyo mashabiki watafurahi pindi watakapoona wachezaji wakiwa wanatambulisha. Ikiwa kuna tetesi zinazodai kwamba Faisal atatua kunako klabu ya Simba, huku ikiamini kwamba anaweza kuwa ndio mchezaji wa kwanza kuaminiwa na kutangazwa kunako klabu ya Simba, ambapo wameahidi kuanza kutangaza hivi karibuni.